We dada wewe. We dada. Umevaaje hivi jamani? Mbona watu wengine hamna hata aibu? Wewe unajua huu mwezi ni mwezi gani wewe?
Si mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 nini wewe? Mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani.
Sasa kaka, wewe mwezi mtukufu na mimi vinahusiana nini?
Sasa kama hakuhusu, kwa nini sisi wengine unatusumbua?
Nawasumbua na kipi?
Sasa hujui kwamba macho yanaona? Vitu gani unatuvalia? Hebu dada yangu, kwa heshima ya mwezi mtukufu, hebu rudi nyumbani uende ukajistiri ndugu yangu. Vitu gani unavaa hivi?
Wewe una matatizo, una uneno kwa kichwani.
Hebu geuka hivi. Hebu geuka hivi.
Ah, wewe sema unataka kuona kalio, sio habari za kuzunguka.
Wewe dada wewe, nitakuja nikupige wewe.
Ona.
Mama, mama. Sasa una hivi njiani unapopita hivi unakutana na watu au unatembea njia yako wewe mwenyewe?
Pole, ulitumwa uangalie.
Bora wewe unatembea na futari.
Ulitumwa uangalie. Wewe ni Muislamu lakini nakushangaa. Msalamu aliye nyewe anakuambia inikeni macho chini, so mnainika tu macho juu hivi. Shauri yako kama ushatengua sauti.
Wewe dada, hebu siondoke.
Ungekuwa unajua usingenitiza.
Turudi huku, turudi huku.
Turudi huku tuende wapi?
Wewe ndio hata ukajifunge kanzu.
Ukanipe kanzu nivae au Heshima ninayo.
hivi una heshima kweli? Una heshima basi hata mwezi mtukufu.
Mbona wewe kama vinakuoma sana?
Huu ni mwezi gani? Wa alaikum salam.
Vipi? Sielewi hapa.
Nilikuwa naongea na huyu sikio la kufa.
Ah, ngoja kwanza. Unajua mimi
huyu dada alivyovaa hivi.
Hivi alivyovaa hivi shehe wangu kweli hivi mtihani. Sawa? Dada ulivyovaa kweli sawa umevaa lakini haujavaa sawa kwenye mwezi huu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu.
Hususan kwa watu sisi ambazo tuliofunga inakuwa kidogo mtihani. Lakini shehe na wewe Sawa na wewe shehe wangu, lakini unakosea.
ungefunga kwa resma. Nakosea nini?
Wewe ni kuwaje mpaka ukaona vitu hivi?
Ina maana uoni?
Ah, mimi kuona naona, lakini sasa wewe umekuwaje mpaka hadi
Hauoni? Ina maana shekha unioni mimi?
Ah, shehe wangu wewe si umefunga wewe?
Achana.
Ngoja, ngoja. Kufunga inamaanisha kwamba ujiepushe na vitendo vya maovu.
Yaani kumuelekeza huyu?
kuangalia Ah, wewe umetamani hujaangalia.
Mimi si
Ah, wewe ulichokifanya wewe umeingiza tamaa.
Sijatamani.
Kiasi kwamba dada yangu mpaka hadi umemsimamisha hapa mpaka kuanza kuongea ongea naye hivi, ina maana umemtamani.
Dada, si nilikuwa nakwambia urudi uende ukabadilishe unani ujifunge ngapi?
Wewe Tukirudi tunaenda ghetto, tunaenda kufuturisha.
Si unaona? Haya maneno umeyataka wewe sasa.
Kwa hiyo dada tunatukanana.
Sasa dada wangu tufanye kitu kimoja. Wewe ulivyovaa hivi kweli sio sawa. Sawa. Kinachotakikana uende kweli ukajistiri. Ima ufunge kanga hapo, uvae vizuri kabisa kama wanawake wanavyojistiri. Sawa? Ili ukae sawa.
Umeongea na mimi kistaarabu, angalau nimekuelewa. Lakini huyu aliyejifanya mimi kunisimamisha, anajifanya kuniambia mimi nimevaa vibaya. Tumia kauli yako vizuri uweze kumuelimisha mtu.
Ehe. Wewe cha msingi wewe nenda. Sasa shehe wangu hapo hivyo umekosea. Wewe sasa wewe tunaweza tukakuita shehe ubabwa, shehe wali, shehe pilau wewe au shehe na wewe.
Kwa mimi yote majina yangu.
Ah, sasa huyu alikuwa anatembea na mambo. Unajua ukiwa umefunga haitakiwi kuangalia angalia, utaangalia vitu alafu utajikuta umefungua.
Shehe, macho hayana pazia.
Sawa,
hujamuona huyu dada alivyokuwa ameng'aa hivi.
Sawa, ndo mitihani ambayo tunatakiwa tuiepuke.
Hujaona mguu shehe.
Sawa, ndo mitihani ambayo inatakiwa tuiepuke mwezi wa Ramadhani. Ukiwa umefunga vitu kama hivi ndio inatakiwa uviepuke.
Alhamdulillah, eti alhamdulillah.
Ah, sasa ulichokifanya wewe umekosea.
huyu dada huyu Mimi ningekuwa na bastola namtegeshea mdomoni tu.
Lakini wewe hapo ulipo sasa hivi wewe saumu huna.
Ha?
Huna saumu wewe. Hapo ulipo wewe saumu huna. Umefungua kwa sababu sasa ule mtoto unamwangalia kweli namna ile.
Kweli yule mtoto unamuonaje shehe?
Ah, sio namuonaje, unataka kunifungulisha na mimi? Ulikuwa
Ina maana kwani wewe ulikuwa umuoni?
Unachokifanya hapo ilikuwa ni unajifungulisha mwenyewe.
Ina maana ulikuwa umuoni shehe?
Ni kama futari ile umeiona sasa unaona unaanza kuila. Unakosea. Shehe mkubwa kama wewe mambo yote unayajua alafu unakosea namna hii vipi bana? Eh? Hata kama kughafilika hivi kweli.
Sikiliza nikwambie shekhe. Hujaona hicho kitu hapo.
Unaona sasa. Wewe umefunga.
Ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.